Katiba kwenye ibara ya 132 inaeleza wazi madhumuni ya kuwa na utumishi wa umma uliokuwa na maadili, lakini pia utumishi wa umma ambao viongozi wake wanasimamia maadili hayo. Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ina kazi kubwa ya kuhakikisha kama sio mbili, inasimamiwa kimaadili. Mimi binafsi kama waziri anayesimamia sekretarieti hii nilipata nafasi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ya kuja wiki moja iliyopita kama sio mbili. Tulikutana na wenzangu hawa tukazungumza, tukakumbushana juu ya wajibu, kwa sababu siamini kama kuna mtu ambaye hajui wajibu wake. Lakini yako mambo ambayo yako juu ya maadili ambayo yameandikwa kwenye karatasi au kazi ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye karatasi. Nilitumia nafasi hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuwakumbusha wenzangu hawa kuyasimamia hayo. Lakini pamoja na kuyasimamia hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niliwakumbusha pia kwa kusimamia hayo yako mambo ya matokeo chanya ambayo yatapatikana katika utendaji kazi wetu. Kuwa leo umekuja wewe kwa ajili ya kuonana nasi, na sisi tunataka tukushukuru kwa sababu nadhani sisi ndio taasisi ya kwanza kiserikali wewe kuja kufanya ziara. Lakini sisi tunashukuru pamoja na heshima uliyotupa, kwa kweli unaonyesha jinsi gani wewe ni kiongozi unayedai kuona Tanzania yako inakaa vizuri kimaadili.